Ni kuboresha mawasiliano. Nimeona baadhi ya mabanda wakulima wetu, waonyeshaji wetu hawana hata business cards, hawana vipeperushi wengine. Sasa kamati nadhani next time jitahidini kutoa ujumbe huu mapema, ili mkulima kama mimi nikifika nimevutiwa na jambo, basi naweza kuwa na kipeperushi, naweza kuwa na kadi ya mawasiliano kwa ajili ya kuendelea kuwasiliana. Lakini si mbaya, saizi teknolojia imekuwa kubwa, kuna WhatsApp groups. Hivi kwa nini hawa waonyeshaji wote walioko hapa wangapi walioshiriki mwaka huu? Tunaweza kuwa connect wote kwenye WhatsApp group moja, ambao hata sisi wakurugenzi, viongozi, wakuu wa wilaya tukawepo mule. Mimi nina shida, niko kule shamba, naweza nikapiga picha, jamani kuna mdudu huyu ananisumbua, nikatumbukiza mule, mtu mmoja akasema hiyo dawa yake sijui ni HK 318. Tayari badala ya kuanza kumtafuta bwana shamba wa kijiji ambaye wakati mwingine unaenda umkuti ofisini, tukawa na ka group ketu ka turahisishe mawasiliano. Tukiwa wote mule, kuna mtu anaweza akawa ameleta trekta mpya ina discount nzuri. Sasa wakulima sisi tunajuaje? Mpaka tusubiri nane nane mwakani? Anaweza kutumbukiza tu mule, jamani, John Deere tumeleta trekta nzuri, tumeleta bidhaa mpya, au Mahindra. Sisi mule mule tukawa ndio tunaochukua information na kupeleka kwa watu wetu. Mbegu mpya, dawa mpya, utafiti mpya. Kwa hiyo mimi nafikiri wazee wa maandalizi tunaweza tukafanya hicho kitu. Kitatusaidia sana. Yaani ile ni faraja tu mimi nikijua kwamba nikiwa na shida ya jambo fulani la kilimo, kuna grupu ya kilimo ya nane nane ya Nyanda za Juu Kusini. Natumbukiza jambo langu pale, mhusika analiona, anakuja inbox, sasa mkuu, dawa hii itakusaidia kutatua tatizo hilo kwenye kilimo. La mwisho kwangu mimi ni swala zima la ubora. Lazima tuendelee kusisitiza ubora. Tunataka kuuza kwenye supermarkets zetu. Lakini huwezi kwenda kwenye supermarket kama huna barcode, hujakidhi vigezo vya TBS. Kama ni bidhaa zile za madawa kule na nini, wanajua wana TMDA saizi. Kwa hiyo lazima tuendelee kusisitiza wakulima wetu swala la ubora ni muhimu sana, ili kuhakikisha ya kwamba bidhaa zinaweza kushindana katika supermarkets zetu. Na hapa ni wa challenge watu wa TBS, sijui kama wapo humu, kuona namna ya kurahisisha kulingana na mazingira ya wakulima wetu, wazalishaji wetu. TBS nao wana urasimu sasa, masharti magumu. Anakuambia lazima uwe na vyumba vitatu. Chumba cha kwanza cha kuingiza mzigo, chumba cha pili si cha kuprocess, chumba cha tatu cha nini. Na wakati wengine watu wakifanya fanya partition hivi anaona kama bado haitoshi. Sasa wakulima wetu, wazalishaji wetu wana uwezo wa hivyo vyumba vitatu. Kwa hiyo nadhani TBS wakae wanaweza kutazama mazingira yetu yakoje na namna nzuri ya kuweza kuwasaidia wazalishaji wetu ili waweze kupata zile lebo, waweze kuingia kwenye supermarkets, waweze kupata barcode, zile namba za utambulisho wa bidhaa, waweze kuingia kwenye supermarkets.